Taarifa ambazo BMTV Tanzania tumezipata ni taarifa za kusikitisha kutoka katika chama cha ACT Wazalendo, ambapo taarifa kutoka katika chama hicho zinasema kuwa mwenyekiti wa ngome ya vijana wa chama hicho Abdul Omar Nondo ametekwa na watu wasiojulikana asubuhi ya hii leo ya Disemba mosi mwaka 2024 katika stendi ya Magufuli iliyopo Mbezi jijini Dar es Salaam, wakati akitokea mkoani Kigoma alipokuwa sehemu ya viongozi wa kitaifa walioongoza kampeni kwenye mikoa ya magharibi mwa Tanzania. Kulingana na taarifa iliyotolewa na naibu katibu wa haki za kibinadamu na vyombo vya uwakilishi wa wananchi ACT Wazalendo Mbalala Maharagande, imesema Nondo aliwasili stendi ya Magufuli iliyopo eneo la Mbezi kwa usafiri wa basi la Saratoga lenye namba za usajili T 221 DKB, na kwamba mashuhuda wa tukio hilo wanasema kuwa kulikuwa na purukushani katika utekaji wa Nondo iliyosababisha begi lake dogo la nguo na pingu iliyobebwa na mmoja wa watekaji kudondoka. Aidha, Mbalala ameongeza kuwa katibu mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam Monalisa Ndala na afisa wa harakati na matukio taifa Winston Moga walifika mapema kituoni hapo, ambapo walitambua haraka kuwa aliyetekwa ni Abdul Nondo kwa sababu walizitambua nguo zake kwenye begi lililodondoka. Na chama kinaendelea kufuatilia taarifa zaidi kuhusu tukio hilo na kitatoa taarifa zaidi kwa umma. Katika hatua ya sasa, chama hicho kinamtaka mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura kufuatilia haraka tukio hilo na kuhakikisha Abdul Nondo anaachiwa huru mara moja. Nasi kama BMTV Tanzania tutazidi kukusogezea taarifa hii kwa kina kwa kila ambacho kitakuwa kinaendelea.